Mtazamaji wa chaneli hii, niseme Yesu Kristo amefufuka, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya kukumbuka kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na ni tumaini langu ya kwamba nawe umeiona tena umeishangilia vizuri mno kwa mwaka wa 2023. Basi napenda niungane na wewe katika kuangazia Pasaka ni nini na kwa nini Pasaka na kwa nini basi watu waweze kusherehekea siku hii ya Pasaka. Ni kujuze tu kwamba Pasaka ni neno ambalo linatuonyesha na linatufunza ya kwamba ni pass over na au skip to. Na kwa kuweza kufanya hivyo tunaona kabisa ya kwamba Pasaka ina maana kubwa mno katika maisha yetu. Pasaka ni siku ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Pasaka ni siku ambayo tumepokea ushindi wetu sisi wanadamu. Pasaka ni siku ambayo tunaimba haleluya kubwa kwa sababu baada ya kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo na baada ya ahadi zake wakati ule alipokuwa na wanafunzi wake, wakati anawaagiza ya kwamba enendeni mkaniandalie mahali ambapo nitakula Pasaka pamoja nanyi, tunaona ya kwamba ndio ilikuwa ni Pasaka ya pili. Lakini Pasaka ya kwanza tunaiona pale ambapo Mungu aliwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Wamisri. Na ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 utaweza kuona pale ambapo Pasaka ya kwanza iliweza kufanyika baada ya Musa kutumwa na Mungu kwenda kuambia wana wa Israeli waweze kuchinja mwana kondoo na kupaka damu yao katika miimo ya nyumba, ili kwamba malaika anapokuja kupiga lile pigo la mwisho, pigo la fainali, pigo la 10 la kuwaua wazaliwa wa kwanza wa wana wa Misri pamoja na wa wanyama, ili Farao aweze kuwaruhusu wana wa Israeli kutoka katika nchi ile ya utumwa. Ndipo ambapo tunaona kwamba Pasaka imeweza kufanyika. Damu ile iliweza kumpa malaika ishara ya kuona ya kwamba hakika katika nyumba hii siwezi kupita. Kwa hiyo katika nyumba zote za Israeli ziliweza kupakwa ile damu.
Na Pasaka ya pili tunaona kwamba Yesu aliila pamoja na wanafunzi wake wakati anaandaa Pasaka hii ya tatu ya kifo chake, na alisema ya kwamba siku ya tatu nitafufuka kama inenavyo maandiko. Na tunaona kwamba tangu Ijumaa ilikuwa ni siku ya kuteswa, kusurubiwa, kufa na kuzikwa. Jumamosi ikawa ni siku ya utulivu, kutafakari ukombozi wetu. Jumapili leo imekuwa ni siku ya shangwe kubwa kabisa kabisa ya kwamba amefufuka kutoka kwa wafu. Na tunaona ya kwamba katika haya yote ambayo yamefanyika, yalikuwepo mambo ya kizushi yaliyozushwa na wale walinzi ili kuweza kufunika ule ukweli wa kimungu, lakini yote kwa yote Mungu alipangalo huwa linakuwa. Yesu akafufuka. Wakajaribu kuziba na kufunika, lakini ikawa ni ngumu. Na tunaona kwamba baada ya wanawake wale watatu kwenda kule kaburini ili kuweza kuupaka mwili wa Yesu mafuta, walikuta jiwe lile limeviringishwa na Yesu hayupo. Petro akakimbia akaenda pale katika lile kaburi, akatizama, akakutana na sanda tu, wakati Yesu tayari amekwisha kufufuka, na aliendelea kuwatokea wanafunzi wake akidhihirisha kabisa kwamba nimefufuka. Na hivi ndivyo navyoweza kusema kwamba Pasaka ni ukombozi wetu, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hatuna budi kuushangilia, hatuna budi kuufurahia, hatuna budi kusherehekea, kwa sababu ukombozi unapoletewa ukombozi ni hakika ya kwamba umetolewa katika utumwa wa adui na umetolewa katika utumwa wa kitu fulani. Kwa hiyo ukombozi wetu sisi wanadamu ni kutoka katika utumwa wa shetani. Kwa hiyo hatuna budi kuishangilia, na kilicho kikubwa ni kushangilia katika ulimwengu wa roho. Ndio tutaandaa mavazi, tutaandaa vyakula, tutaandaa vinywaji, lakini je, moyo wako umeuandaaje? Umeandaa nini ndani ya moyo wako? Unatamani Yesu afufuke na wewe kwa namna gani? Unatamani kuona nini? Na nikushauri tu kwamba usipende kusherehekea Pasaka kinyume na matarajio ya kimungu. Wengine wanakwenda kusherehekea Pasaka katika nyumba za maukumbi ya madisko, wengine wanaenda vilabuni, wengine wanaenda kufanya dhambi za hapa na pale. Hiyo yote ni kuendelea kumkaribisha shetani, lakini hebu sherehekea Pasaka yako kwa utulivu kabisa kabisa, na ukimwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu Pasaka hii nimeiona na umefufuka pamoja nami. Na kilicho kikubwa ni imani yako wewe ijenge kwake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini tunaona namna ambavyo watu wanaweza kusherehekea Pasaka kwa kipindi hiki ni kwamba wanasherehekea katika muonekano huu wa nje, muonekano wa mavazi, muonekano wa vyakula. Lakini ashukuriwe Mungu anayetazama ndani ya moyo wa mwanadamu, ya kwamba anaangalia moyo wake ameuwekaje kwake na ni namna gani ambavyo anaipokea Pasaka hii. Umeenda kanisani asubuhi, umerudi nyumbani, ndio utapika chakula chako cha kipekee sana hapo, utafurahia na watoto wako na familia yako, na jioni itaingia utalala. Tulia, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu nimeiona Pasaka hii ya mwaka huu wa 2023 nikiwa mwenye nguvu na amani tele.
Niendelee tu kusisitiza kwako mtazamaji ya kwamba tamani sana Kristo huyu mfufuka awe pamoja na wewe, afufuke na wewe katika maisha ya kwako, afufuke na kila kitu ambacho uko nacho, kwa sababu ni kweli shetani yuko mbioni na yuko miongoni mwetu akitushawishi sisi kutenda dhambi, lakini usikubali hivyo. Hembu tamani sana Kristo awe ndani yako. Kama nyakati hizi kulivyoibuka wimbi hili la ushoga na ndoa hizi za jinsia moja, ni jambo ambalo limetikisa dunia, ni jambo ambalo linaumiza, ni jambo ambalo linashangaza na ni jambo ambalo linasikitisha. Lakini kwa wewe ambao unatazama video hii, hembu mwambie Mungu, natamani hali kama hii iweze kuondoka, izikwe, isionekane, ile hali ya uhalisia iweze kuonekana katika familia zetu, katika jamii zetu, kwenye taifa letu na hata kwenye makanisa na nyumba zetu za ibada. Tuone kwamba tunakemea, lakini tunamwomba Mungu aweze kutuepusha katika hali hii ya ndoa hizi za jinsia moja, hali hii ya ushoga ambayo sasa imetawala na iko duniani, inatenda kazi roho hii. Lakini kwa Yesu mfufuka, tunapomkabidhi na kumwambia hakika yake, pambana na hii roho, yeye anapambana nayo, nasi tunaishi salama, ili kizazi kiweze kuendelezwa na uumbaji wa Mungu endelee kuonekana. Ni vyema tusimame vizuri na tuendelee kumuita Mungu. Mtazamaji, mshukuru Mungu kwa kuiona Pasaka hii, mfurahie Mungu, muone Mungu kwamba yeye ndiye kinga katika maisha ya kwako na ndiye kimbilio katika maisha ya kwako. Mimi niseme tu kwamba damu ya Pasaka ikufunike hapo ulipo. Yesu Kristo akuatamie, awe pamoja nawe, akutunze, akuinue, akupiganie. Barikiwa na Bwana.